Yaani nilikuwa namtamani sana mpaka nimekodisha toa 2000 nifike mpaka eneo la tukio. Nafika tu hivi na mwenyekiti huyo hapo. Lakini nilikuwa natamani kumshikashika hata kidogo kwa sababu anaonekana ni dada ni mzuri lakini hana akili.
Bonge la jambazi.
Bonge la jambazi yani. Hamna Mwarusha mwizi, sisi tunafanya biashara. Sikia Lolovono hapaone kama kituo cha polisi. Yani asifike kabisa huku. Tabia mbaya anayo. Ana mtu anamsomesha angekuja kweli. Muongo huyo.
Hivi mimi ni mteja
Naitwa Sara, natokea kata Sokononi, mtaa Lolovono. Ilikuwa ni majira kama ya saa 8 mchana hivi. Mimi nilikuwa hapo nyumbani kwangu, nikasikia makelele, nikatoka barabarani. Ile kuangalia makelele, nikakutana na huyo dada ambaye alikuwa anataka kutapeli. Kwa kweli mimi kama mwanamke imeniumiza sana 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 sana. Kwa hiyo sisi wanawake jitahidi kutubadilike, tufanye kazi, tuende hata sokoni tukauze nyanya, hata kama hatuna ajira tuokote hata mabobo tuuze tupate hela. Japokuwa dada anasema mtoto wake anasoma Njiro uhasibu, asitegemee kutapeli ili kusomesha mtoto. Anasema nisameeni, mimi na uwezo wa kurudisha hiyo hela hata kama ni sasa hivi. Tukamuuliza simu iko wapi, anasema simu iko pale dukani. Nisameeni, mimi na mtoto mmoja sijui anaitwa Ali anasoma Njiro uhasibu. Kwa hiyo yeye anatamani hizo hela anazoiba aweze kumsomesha mtoto, abadilike.
Naitwa Ajira Rajabu. Kwa kweli inasikitisha sana. Wanawake tunajua maisha ni magumu, lakini maisha kutapeli sio vizuri. Tujitafute, tutafute tu kazi.
Mimi naitwa Reginald Rambau. Hao waliwahi kuniibia mimi 800,000 Januari. Nikiwa naenda lipa ada ya mtoto, mimi nikapata message kwenye simu. Usitume tena hela kwenye akaunti ya shule, ina shida, tuma hela kwa mwalimu mkuu. Namba ni hii na jina litakuja fulani fulani. Mimi nikatuma ile hela, baada ya muda kidogo naenda kwa mwalimu mkuu ili nikamwambia nimeshalipa. Namba ikawa sio ya kwake. Hii picha sio nzuri. Hata wananchi wapo na unaona kama wana roho ya huruma kidogo, na sio kwa vile labda ni wa kike.
Naitwa Doto, ndio mwenye Doto Corner Shop hapa. Mnamo kama karibia masaa 2 sasa hivi amepita, tuseme ni saa na nusu. Huyu dada alikuja kama mteja dukani kwangu kuja kutoa pesa. Alikuja, zilikuwepo toyo mbili, walikuwepo wadada wawili, akiwepo yeye na toyo mbili. Sasa alivyofika hapo, mdada mmoja akajifanya ananunua soda. Nikamwambia Mirinda hamna, alikuwa anataka baridi. Akabasi akasema nipe soda yoyote iliyopo. Akaanza kunywa, akatoa 2000, tukamrudishia chenchi yake. Sasa huyu dada akasema anataka kutoa 400,000. Aliposema anataka kutoa 400,000, akauliza makato ni shilingi ngapi? Nikamwambia makato su utaangalia wakati unatoa pesa. Basi akasema je, nikitaka kutoa 450,000? Nikamwangalizia kwenye menu nikamwambia inasoma itaweza kaenda kama laki saba na kama mia saba, la elfu saba na pointi. Basi akasema mbona makato ni makubwa sana, sina hiyo nani, ngoja nitumiwe pesa ya kutoa. Basi akajifanya hapo kama anapiga simu ili atumiwe pesa ya kutoa. Baada ya muda kidogo akaanza kuuliza kwa nini hapa muuzi pombe, mimi nataka kunywa pombe kwanza. Huyu alipasuliwa. Huyu. Mwisho mke wangu akamwambia kwamba sisi hapa hatuuzi bia kwa sababu dini yetu hairuhusu. Akaniambia mambo gani hayo? Basi nikamwambia mke wangu achana naye. Kidogo akanani akapiga simu ili atumie hela ya makato. Kupiga simu nimesikia simu anaongea, kumbe anaongea na nani? Na dereva toyo ambaye yuko pale nje. Kwa hiyo jinsi anaongea mimi sauti kule naisikia nje. Basi baada kidogo akatuma bwana akafanya ametumiwa hiyo simu. Ila yule dereva toyo alichokifanya mara ya kwanza alifanya kama anatoa elfu, alinunua, alitoa 3,000. Baada ya kutoa akaniomba simu ili afanyeje? Aingize namba yake, hakutaka kunitajia. Hasa kitu alichokifanya kwenye hiyo namba, akasave hiyo namba ya huyu dada faster faster, huyu dada akaisave. Kwa hiyo hela imekuja kwangu kutolewa 400,000, imekuja kama kumbe tayari juu yake namba imeseviwa, ambayo sio namba yangu ya. Sasa mimi nikamwambia mke wangu hapa kuna dili, na mke akawa ameelewa. Kabla ya kutoa hela, yani naongelea kwa sababu kwanza pesa hajachukua. Kabla ya kutoa hela, huyu dada akajifanya anaongea na simu, mara toyo kule zikawaka. Rrr. Yule mwingine aliyokuwa anakunywa Pepsi kaiacha Pepsi iko pale. Kaiacha Pepsi akaenda kapanda toyo iliyotangulia mbele.
Akakimbia. Sasa mimi wakati nafungua geti natoka nikakuta tayari ameshapakiwa na toyo na toyo inapigwa kiki inaondoka. Bahati nzuri nikamkamata ule dada. Kwa hiyo kumkamata huyo dada, toyo ikafanyaje? Toyo ikaondoka, nikabaki na yeye. Sasa kubaki ndio nikamkamata, ndio paka hivi mnavofika hapa hivi. Huyu dada ndio anajua cheni yote. Kwa hiyo yuko na wale wa dereva toyo wawili na ule mdada mwingine. Kwa hiyo huyu dada ni mwizi wa kimtandao. Kwa kweli amesema amefanya matukio mengi sana. Na amesema kwamba naombeni mniache nitalipa. Naombeni, ina maana kwamba anajua ana mtandao mrefu sana. Kwa hiyo ana matukio mengi sana, hajasema kwamba ni mangapi amefanya, lakini alivyoona ujanja ujanja tayari alishahesabiwa hela. Lakini baada ya kuwa amehesabiwa kabla ya kupewa pesa, tukawa tumemshtukia. Sasa kumshtukia ndio akatoka kwenda kwenye toyo, kwa sababu kilichonisaidia tulikuwa wawili na mke wangu. Mke wangu amefanya kuangalia ile salio na pesa iliyoingia kwenye simu, kumbe hii pesa imeingia kama message tu, alafu kwenye salio haijaingia. Sasa huyu dada baada ya kujua tayari tumeshtukia hivyo, si ndio kuchomoka? Kuchomoka kwenda kupanda toyo. Sasa toyo zote zikawa zimeshawashwa, yani ziko silence kwa kukimbia. Sasa bahati nzuri sasa wenzake watatu wamekimbia, yeye tumemkamata. Kwa kweli ni watu ambao huwezi zani bro. Ni watu wa kiume ni handsome. Kwanza yule wa kiume ametoa shilingi 3,000. Kwa hiyo kutoa 3,000 ilikuwa ni njia ya kuweza kupata namba kama message ili aitume kwangu. Kwa hiyo hata hiyo message ipo, ukitaka nitaweza nikakuonyesha. Huyu hajapigwa sana. Huyu ameonjwa. Yaani ameonjwa tu, afu pia watu, nashukuru Mungu pia watu wa mtaani kwangu naona kidogo wanamheshimu sana Mungu, maana hawajamfanya kitu kinachostahili.